Idadi kubwa ya wanafunzi wanaosomea katika shule za upili kutoka maeneo ya Samburu huenda hawatafungua shule kwa muhula wa kwanza baada ya wazazi wao kupoteza mifugo kwenye ukame.
Makali ya ukame yanadhihirika katika kijiji cha Bendera, Samburu Kaskazini. Wazee wa kijiji hiki wanakusanya mizoga ya mifugo ambao wameangamizwa na ukame siku za hivi karibuni ili kuiteketeza, huku wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa.
Tangu maisha hatujawahi kuona kitu ambaye ukame ya aina hii imemaliza ng'ombe kabisa kabisa, mbuzi hata ngamia yote imeisha. Sasa iliyobaki saa hii binadamu kufa.
Wafugaji eneo hili wakiongozwa na mbunge wao Alois Lentoimaga wanasema kwamba hasara hii haingetokea iwapo serikali ingetimiza ahadi yake iliyotangazwa mwezi Disemba.
Mlisema mtatusaidia ng'ombe, hata kununulia watu ng'ombe kidogo kidogo. Chakula ya ng'ombe mlisema mtalete, ng'ombe imeisha, hakuna hiyo kitu. Kuna hata hiyo chakula ya ng'ombe imeisha.
Pia tulikuwa tumesemekana tunataka cash transfer ikuje haraka, tuache relief food. Hatujaona hiyo pia.
Huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza juma hili, wakazi katika maeneo tofauti ya Samburu Kaskazini wanalalamikia njaa na upungufu wa mapato ya familia, huku matumaini ya kufungua shule kwa mamia ya wanafunzi eneo hilo wanaosomea katika shule za upili yakididimia kufuatia ukosefu wa karo.
Hata washa shule hatuna hata ya kula, watu wanakufa hapa kwa sababu ya njaa. Watoto wako na njaa, hata ile wadogo huko kwa ndani ya boma wanakufa kwa sababu ya njaa.
Hatuna fedha sasa, ile mfugo huwa tunauza tuwapeleke watoto shule, sote zimekufa. Wewe bai wakaji wa Ngilai au wakaji wa Samburu kwa ujumla, labda watoto wote hawataenda shule, sababu pia serikali imesema wanataka tena kuongeza fees. Serikali yetu itusaidie, la sivyo hakuna njia nyingine, watoto wote shule, sababu utapeleka mtoto shule za mbali, waende wafanye nini? Wafukuzwe.
Mimi naona ya kwamba wengine watoto watabaki kukaa nyumbani, na vile atakaa nyumbani unaweza kufa njaa, kwa sababu hakuna tegemeo lingine kama hii mali sisi tulikuwa tunategemea.
Serikali kuu inahimizwa kuweka mikakati tofauti ikiwemo kupunguza karo na kusambaza chakula cha msaada katika shule za upili.
Walipe fees ile ya tuition fee. Two, nataka kuomba Ministry of Relief, hii social program, hii chakula tunapeana relief tupatie secondary schools. Secondary schools we allocated special allocation ya maize, beans, rice wapee kwa hizo mashule kwa wakati huu, kwa sababu mzazi hana chochote ya kulipa fees.
Wananchi hapa Ngilai, Samburu Kaskazini ni miongoni mwa Wakenya wengi ambao mapato ya familia zao yamepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na makali ya ukame, huku wenyeji wakihofia kwamba huenda watoto wao watakosa nafasi ya kurejea katika shule za upili kwa muhula wa kwanza iwapo serikali haitaingilia kati. Johnston Keti, Runinga ya Citizen kutoka Ngilai, Samburu Kaskazini.